Kulikuwa na hali ya ushirikiano au shinikizo la jeshi la polisi ambao tunaweza tukasema constructively, polisi walikuwa wakizuia tusifanye kongamano letu, na walikuwa wakifanya hivyo. Kwa nini nasema constructively? Walikuwa wakifanya hivyo kwa kuwatishia wenye kumbi ili wasikubali, kwa sababu kuna wale ambao tayari walishapokea pesa lakini katika hali ya kushangaza baadaye walikuwa wakitufuata na kurudisha pesa. Sasa ile hali iliendelea kujirudia na ilifikia stage ilionekana kwamba hata kutuhudumia kwenye hoteli zao, kwenye hoteli walikuwa wajisikia amani, na kwenye hoteli zaidi ya tatu wametuambia bwana, tunaomba muondoke. Ndipo mwishoni tukasema kwa sababu njaa na tuna mahitaji ya chakula cha mchana, tukasema labda twende St. Augustine ambapo ni pako wazi, kwa sababu kuna mzee alituambia pale pana kantini tunaweza tukala kwa uhuru. Lakini tulipofika pale chakula kilikuwa ndo kinakaribia kuandaliwa, kilikuwa kijakamilika. Lakini tulipotoa oda tunasubiri chakula, alikuja makamu mkuu wa chuo akiwa ameongozana na askari tena vile vile, akatuambia bwana, siwataki katika chuo changu, ondokeni. Kwa hiyo hatukula, kwa hiyo ilibidi hatukula, tukaona namna basi tukaondoka. Kwa hiyo hatukuweza kufanya, lakini cha msingi ni kwamba tuna re-strategize, hatujakata wala mtu asije akafikiri tumekata tamaa au tumeshindwa. Hata kwa hili ujumbe umetumwa, wananchi wameona na wamesikia na wamejua kwamba jambo hili la eGA ni swala la kijambazi. Ndio maana hata serikali imeingiwa na uoga, haitaki watu wazungumze. Utakumbuka siku za karibuni walisingizia sisi na kutubambika kesi za uhaini, lakini kwa sasa wametumia mbinu nyingine kama hii. Yote hii ni kuthibitisha uoga wao na uhalali wa madai yetu.
Sasa mlifanikiwa labda kufanya mkutano huo ambao mliutarajia?
Hapana, mkutano haukufanyika na tunatarajia kutoa tamko. Tutatoa tamko, tutaeleza ni lini, lakini probably Jumatatu tutakuwa na press Mbeya, tutakaotoa tamko ambao tutaeleza vile vile nini mpango unaofuata na nini na namna gani tutaratibu maandamano, kwa sababu tulishasema lazima tutekeleze, tutatimiza. Hapana, ndio maana nimekuambia ku re-strategize, yani kile whatever tunachokutana nacho ni somo tumeona, kwa hiyo tunajiandaa ili tuje namna watakavyokuja. Yani Kiswahili iseme kwamba ng'ombe atachinjiwa alikolalia. Kwa hiyo tuna sababu hicho tulichokipata Mwanza kwetu hicho tunakiona ni lugha, na ni lugha ambayo, kwa sababu lugha ni namna ya mawasiliano, wametupa mawasiliano kwa njia hiyo, na sisi tutakwenda kufanya kazi ya kuandaa namna bora ya kuijibu lugha hiyo kwa lugha stahiki.
Mlitarajia kufikisha ujumbe gani huko Mwanza?
Tuko clear sisi, jumbe zetu ziko clear, hatuhamishwi na propaganda, hatuhamishwi na uzushi. Tunachosema katiba mpya ni jana, sio leo, na eGA ifutwe, ifutwe. Huo ndio msimamo wetu. Ya ndio ilikuwa ni hali za vitisho. Sasa sisi tutatutishia na polisi, kwani si wahalifu? Sisi tukimwona polisi tunaona ulinzi, na ndio maana wao wenyewe walijua kwamba hamna namna wanaweza kutufanya, kwa sababu sisi tunachofanya ni halali. Ndio maana wakatumia watu wenye vile vifaa, wenye zile huduma tulizozihitaji kutuzuia sisi tusifanye huduma katika maeneo yao. Na bahati mbaya yale maeneo sio ya kwetu. Ingekuwa Arusha au ingekuwa Mbeya au wapi, ningemwambia mtu njoo tukakae, tuna eneo kubwa tu la kutosha hata watu 10,000, tukae. Tunakaa ndani tunazungumza. Lakini Mwanza wote tulikuwa wageni, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kuhusu maeneo.
Kwa mnapata wasaa wa kuzungumza na hawa ambao walikuwa wanapokea fedha baadaye labda wanawarudishia baada ya kupewa taarifa kwamba bwana, sisi tumeambiwa tuwazuie kufanya hivi moja mbili kwa sababu moja mbili tatu.
Tulikuwa hatuna kabisa, hatupati muda kwa sababu wanarudisha kwa hila, sio kwa utaratibu unaoeleweka. Inarudishwa kwa hila, mtu akisharudisha anaondoka. Sasa on that occasion what do you expect? Tulikuwa tumeshalipa na tumelipa wakarudisha. Tumelipa, ndio maana nasema walirudisha, sio mara moja, tumelipa zaidi ya mara mbili na wanaturudishia kwenye deadline. Sio mara moja kama tulilipa mara moja, hapana. Tulilipa wakarudisha, tena tukalipa tena. It was just like that. Kwanza nawaambia Tanzania hiyo ni teke la anayekufa. Kwa hiyo lisiwatishe na wajipe moyo mkuu, kwa sababu sisi tuko imara na tunatoa mwelekeo mpya Jumatatu. Sasa Tutatoa mwelekeo mpya Jumatatu ya namna tutakavyoendesha bila kuruhusu tena ukora wa namna hii upate nafasi katika hatua yoyote au katika jambo lolote tutakalokuwa tekeleza kulingana na maeneo haya mawili.
Kuna moja ya picha yako inasambaa kwenye mitandao ikieleza kwamba umetamka ukasema Chadema imechoka viongozi wake wanawaza vyeo, ruzuku na kugawana maslahi kuliko kupambania wananchi. Hii kauli ulisema wewe ama kuna mtu ambaye amekuwekea maneno?
Ndugu yangu, kwanza ujue Chadema ina jasho langu na damu yangu. Nimeijenga Chadema na nitaweza kukuonyesha radically na very clear ni maeneo gani na kwa namna gani nimekijenga Chadema. Sijawahi toka niondoke, sio desturi yangu na sio tabia yangu kushambulia mtu binafsi. Ndio maana kauli yangu ilieleza vyama vya siasa, sikusema Chadema, kwa sababu unapokwenda kwenye chama specific sasa lazima usapoti hizo data zako, ufanye comparative analysis, kwa nini umefikia cha hivi. Mimi huwa nazungumza kwa fact. Bahati mbaya tu niseme walioandaa hilo ndio hao hao wanaolisambaza kwenye ukurasa wangu wa Facebook, kwamba kwa bahati mbaya walioandaa hilo wanalisambaza, na uzuri ninawafahamu, na ndio maana nilisema kabisa kwamba ninafahamu walioandaa hilo, wala sio chama tawala kama wengi wanavyofikiri. Iliandaliwa na baadhi ya vijana, watu wazima ambao kimsingi huwezi kutarajia, ambao wengi ni wapinzani, lakini waliandaa tu kwa ajili ya hisia na kujaribu labda kuwafanikisha viongozi wao, labda kugombanisha mimi na watu au na viongozi wao, vitu vya namna hiyo. Lakini mimi ni mwanasiasa, lakini mwanaharakati, naelewa kwamba ni jambo gani. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia watu kwamba mimi Chadema naiheshimu. Hapana, mtu yote anasema umechanganya taaluma na siasa ni mpumbavu. Siasa ni taaluma. Na taaluma ni siasa vile vile. Hii biashara ya kufikiri kwamba siasa ni sehemu ya kuweka watu wapumbavu tu au kuweka watu wanaojua kusoma tu, au unataka kuniondoa kwenye siasa kwa sababu mimi nina taaluma fulani, nitakuuliza swali, ni taaluma gani ambayo hawafanyi siasa? Mwambie akujibu. Mbona siasa ndio hao hao mainjinia? Utasema kwa sababu ni injinia amechanganya siasa na taaluma? No. It's a fallacy. Huwezi ukaishi kama molecule kwenye dunia. Lazima uchangamane, lazima uishi, na kila mtu ana utashi wake. Kuna mtu ni mwanasiasa anapenda football, kuna mtu ni mwanasiasa anapenda kuimba dini. Huwezi kusema huyu amechanganya dini na siasa. Ni kauli za watu wenye uwezo wa chini mno katika kufikiri na kupambanua mambo, lakini wenye uwezo mkubwa wanajua hata rekodi za marais waliofanya vizuri duniani ni wanasheria, tunao, ni wanataaluma, those are professional, na hawakuwahi kutangazwa kwamba they are no longer lawyer because they were involved in politics. That is the choice. Kushiriki kwenye siasa ni kutimiza haki yangu ya kushiriki katika uongozi wa nchi. Ni haki ya kikatiba, sio kosa.